Eh, nishafika. Uko wapi? Tuone venye utafanya sasa. Eh, nishafika. Uko wapi? Sawa, nakungoja.
Hello, vipi? Kuna mtu amekufuata?
Hapana, uko sawa.
Ya, niambie, niambie.
Kingpin.
Ya.
Ile ni story gani nasikia? Mbona ulifanya hivyo? Watu wako waliniangusha.
Story gani hiyo tena?
Imagine kila kitu imejulikana.
Aje, si I thought tuliclear everything.
I paid you guys and hamjafanya kazi poa.
Fuck. Aje sasa?
Kila kitu imejulikana, kila everything, like kila kitu.
So imejulikana aje, which means kwani Annabel
Bado yuko uhai.
How?
Ako.
Unajua ni hospitali gani yako?
Siko sure, sijui, lakini nikifanya investigation nitapata, nitakwambia. But mliniangusha walai.
Ah, si wewe unajua Hilda, unajua mimi sijai kufail kwa any operation.
Ndio maana nilikutafuta.
Ya, labda vijana wangu ndo walimiss, but hiyo kitu jai happen. How?
Wako huo msichana wako.
So fanya hivi.
Ndio uone nimekutafuta, like kila kitu ita like tucheze tu, like mnafaa mchape hii kitu clear juu.
It's okay, wewe unajua rules yangu inakuanga moja. Eh? Usiwahi hacha any evidence behind. Umepata? So issue ni tutafanya, wewe try kuinvestigate ujue ni hospitali gani anaweka hiyo kazi, wewe niachie.
Sawa.
Ndio maana naitwa Kingpin.
Sawa.
Sawa.
Haina shida. Ikifanya kazi ikiwa tena safi, you know what I'll do. I'll pay you double.
Okay, Walai, consider it done.
Double. Cool.
Okay?
Okay.
Sa next time.
Hebu nyosha mikono, nyosha mkono mwingine. Naam. Uko sawa.
E, alipatikana lakini hali yake sio mzuri vile. Dakika moja tu na kuongelesha.
Hello ma'am.
Poa.
Baje?
Niko poa nashukuru.
Niko nasemaje?
Haki kenye nilifanya nikuite hapa, ile hosi yenye tulipeleka Annabel, sina amani naye.
Okay.
Kama ni Hilda ndiye alikuwa namtafuta na hofia anaweza jua hiyo hosi namfuatilia tena, simtafute hosi ingine.
Sasa ma'am, kama umesema unataka tumubadilishe, mimi sina issue, sina shida.
'Cause kuna hospitali ingine hapa karibu inajiita Tender Care. It's one of the best.
Ma'am, hiyo isikupe stress.
Naam.
Kama umesema unataka Annabel abadilishwe hosi ingine, unajua mama anapenda Annabel na roho yangu yote. Naweza fanya anything because napenda Annabel sana.
Yeah, sasa I think kama ni transfer tunaifaa tufanye haraka iwezekanavyo. 'Cause hapo sina amani naye kabisa.
Ni leo. Apigwe transfer saa hii saa hii kwanza.
Eh, tumtoe.
Tumtoe saa hii kama anagezi Hilda. Pia mimi yule msichana simtrust.
Ni yeye ndiye amechangia hii yote.
Ni venye hatuna evidence, ni ile wanasemanga unaweza jua mtu amekuiba, lakini huwezi jua mahali ameficha hiyo kitu.
Tutajua tu ni nani amechangia hii.
Wacha tu take time yetu. Anyway, ma'am, masaa inasonga.
Naam.
Sasa tufanye hivi basi, tumubadilishe saa hii, at least roho yako itulie. Kuko na stress pia mimi nakuwa na stress.
Sawa sawa, nitashukuru. Basi tuone venye anatolewa huko arudishwe hapa karibu.
Sawa mama, nakuomba niruhusu niende basi nimshughulikie, tuone venye atabadilishia.
Sawa sawa, fika salama. Ukirudi unipigie nije huko.
Sawa sawa sawa.
Sawa.
Poa, asante.
Haya, nimeshukuru.
Na si huyu Annabel anaweza kuwa ameanza kusikia kupata afueni kwa saa hii.
Nilikuwa natembea. Habari yako daktari?
Haki naombea mtoto wangu apone.
Usijali, atakuwa poa.
Arudishe macho.
Tumeshapata daktari. Amepona.
Hi. Una feel aje?
Na feel niko poa, but bado mwili una uchungu uchungu. Naweza kaa, daktari?
Dawa yenye tumekudunga hatuwezi kukuacha uinuke sahii, itabidi saa after masaa ya kuhesabu ndo tukuje tukuinue. Kwa sahii unaweza pumzika.
Sawa daktari, asante.
Habari.
Salama sisi.
Umefika?
Nimefika.
Hai, hata si tuko tumeshukuru. Ingawa tu tumekuwa na changamoto hapa na pale.
Ah, pole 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 pole.
Lakini Annabel alipatikana, aliokotwa na kijana mmoja Msamaria mwema akampeleka hosi. Sasa mimi nilipigiwa simu kutoka hosi, nimeenda nikamtembelea. Hospitali yenye yako sijaipenda juu nashuku kwa yule msichana nilikuambia alikuwa anatuongelesha vibaya, kama yeye ndiye anaweza kuwa anahusika na hii chanzo cha Annabel kupotea, nashuku bado anaweza kumfuata huku.
Lakini tumshukuru Mungu kama alipatikana na umesema ako hosi.
Ako hospitali sasa, tujui chanzo cha kuumia kwake, alipigwa, aligongwa na gari, hiyo hata kumuuliza shida ilikuwa nini. Annabel haongei.
So pia alipatwa na mshangao, unaelewa?
Naye mtoto kiguu na njia. Mi nimeshinda nikimwonya Annabel, kutembea kwako siku moja itakuletea shida. Mtoto asikii.
Mkono wa serikali ni refu.
Sisi hatuna hela, ile ni familia yenye iko na pesa. Sasa unajua mnyonge hana haki kwa serikali ya leo. Yote tuachie Mwenyezi Mungu.
Ni sawa sister.
Yeah.
Wacha tuachie Mola.
Hello babe. Uko aje? Wow, unaona ni kama umepona, kama tunaenda home. Ah, uko aje? Umeshinda poa? Yeah. Naona na recover ba. Babe, naona uko sawa. Hmm? Ah, tushukuru Mungu. Sasa baby, nimetoka na hapo, nimeonana na daktari, aliniambia unaendelea kupona. Hmm? Soon utatoka hapa. Sasa tuombe na kitu kingine, tuko na kazi mbele, lakini tunaomba hiyo operation iende sawa. Unajua na ule daktari wa macho tulikuwa tumeshaongea na yeye pia aliniambia, so itabidi sasa na wewe pia upone haraka. Unaona? Tuone kama tunawezaenda ufanyiwe upasuaji wa macho, alafu rudi no. Alafu tupange na kitu ingine vile tutafanya wedding. Sasa babe, anyway, kuna kitu nilisahau kukuambia babe. Nataka ubadilishiwe room.
Mbona?
Hmm?
Mbona?
Baby, wewe ni mtu wa maana kwa life yangu. So haustahili kuwa hapa. Nataka kubadilishiwe room kidogo. Nasikia simu hapo. Yes. Oh, umeshatayarisha? Kwa hivyo usiite daktari basi akuje mubadilishie hiyo room aweke kwa room nyingine. Okay, sawa, asante, nimeshukuru. Babe, room imeshakuwa tayari, so itabidi sasa ubadilishe, sawa? Wacha, kuna bili nataka kulipa hapa kwanza, acha niende nilipe, tukuje ubadilishiwe.
Sawa.
Sawa, take care babe.
Okay.
I love you.
I love you too.
Sawa.
Bye babe. I love you.
I love you too babe.
Halo.
Bosi.
Niliwaambia bana.
Bosi.
Ai, mwache. Ai.
Bosi.
Hawa watu mnanisumbua, mtanimaliza bana. Mimi niko na stress mingi.
Bosi.
Simukole nani brother yangu atawaambia.
Bosi.
Ah, wewe tulia kidogo.
Sikiza bosi, kuna kitu nakwambia.
Wewe unasema ni tulia. Ah, We, tulia.
Bosi sikiza. Ah, si usikize.
Eh, unasema nini? Hiyo container nini?
Bosi.
Mimi niko na stress zangu.
Bosi, sikiza.
Annabel amepotea.
Kuna story nakwambia kuhusu ya Annabel.
Wewe wacha kunisumbua na wewe pia. Eh,
Sikiza, nakwambia story kuhusu Annabel.
Annabel Kidogo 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 ni kukula.
Yeah.
Annabel amefanya nini tena?
Ah, ni vile niliwafikisha kwa ile geti yao. So ni wakati nilikuwa narudi, nilikuwa kwa barabara, akakuja Hilda akaingia kwa gari, akaanza kuniuliza kuhusu Annabel anaishi wapi. Alafu mimi nikamuona kama ana yani nia mbaya na yeye, sikumwambia specific sehemu anatoka, ila nilimwambia anapatikana huo mtaa. Huo mtaa ulikuwa unaitwa Imara Daima Estate. Sikumwambia geti yenyewe, sikumpea direction.
Anyway, Hilda nilimshuku.
Yes.
Sikuwa na evidence. But umenisaidia sana. Ni kumaanisha Hilda ni yeye anahusika kupotea kwa Annabel. So tabidi wacha nibadilishe sasa Annabel. Juu ni lazima tamfuata hapa kwa nini? OC. To ile gari mi wacha niende na miguu nishughulike na yeye.
Sawa.
Hello, good morning.
Good morning to you too. Welcome to Tender Care Hospital. My name is Chris. How can I assist you?
Well, I heard that my sister was admitted here.
What is the name of your patient?
She's called Annabel Kaega.
When was she admitted?
It was last week, I guess.
Who are you to the patient?
I'm her sister.
Or her sister?
Yeah.
Okay. What's your name?
I'm Quinta.
Quinta. Okay, I found her. She's in the room number 5.
Yeah.
Just behind the theater.
Okay, thank you. Hello, excuse. Can you show me room number 5?
Sorry, time ya kuona patient bado, so mtamsubiri hapo mpaka time ifike.
Okay. Thank you.
Welcome.
Okay. Excuse me. Can I like at what time unaweza ona patient?
Like tumebakisha 1 hour.
Ndio mtu anaweza.
Patient.
Okay. Can you show me the washroom? Okay. Oh, okay. Okay, thank you.
Tuone venye utafanya sasa. Nimejaribu kila kitu like kukuget out but una insist tu unataka kuwa na Max. Max ni wangu. Sasa acha nikwambie, nilituma hao watu wakakukidnap, wakakufanyia hizo vitu zote hadi I wish wangefanya zaidi ya hizo vitu walifanya. Lakini unajifanya eti unajua kuponea, si ndio? Let's see how this goes. Tutaona vile kutaenda sasa. Mi na wewe, tati Max ni wangu, tutajua.
Hilda, nilikwambia nione uzika na kupotea kwa Annabel.
Max,
Last time uliniuliza. Niko na evidence. Evidence ndio hii sasa.
Babe, si hivyo vile unafikiria.
Nyamaza. Sasa umevaa nguo za daktari.
Lakini babe, I can explain.
Zi, usinishike.
See, listen.
Nyamaza.
See, I can explain myself. Just listen.
Nyamaza.
So nisikie. Nisikie. Au kwa mgonjwa? Nilikuuliza babes, we can talk. We can talk about this.
Usinishike. We, usinikaribie.
Babes, unisikie lakini. Usikie kenye nasema, like sijafanya hivi intentionally, like you know.
Alo afande.
Babe, usikie.
Wewe nilikwambia wewe
Tunaweza
harakisha mkuje mchukue gaidi. Kuja hapa, mbona unaenda wapi?
Philip. Philip.
Ndio huyo gaidi yenu, ndio huyo.
Babe, babe. Babe, sikia.
Mimi sikujui.
Sikia, si unisikize babe. Unasema babe, si Babe, umefanya hizi vitu zote juu yetu.
Mimi sikujui. Mimi sikujui. Mapenzi gani haya?
Annabel.
Hilda, Annabel alikufanyia nini?
Babe,
Mimi sikujui.
Ndio mtese hii mateso yote.
Babe,
Mimi sikujui.
Babe, you can talk about Annabel, sikia, please do.
Mimi sikujui.
Madam,
Aki surely Annabel alikufanyia nini?
nisamehe tu, like babe, sikia.
Ni makosa gani kubwa alikufanyia?
Wewe usiniite.
Ndio mtese hii kiwango.
Annabel, sikia, ongea na mother, sikia.
Surely alikufanyia nini?
Babe, babe, sikia. Si ongea na wao babe. Si babe, sikumbuke tu kule tumetoka. Babe, sikia. Si usikie.
Halo, rudi huko.
Babe.
Annabel mwanangu,
Yes, ma'am.
kulingana na venye madaktari wamesema, naona uko karibu na naona ndoto yetu tumekuwa tukiomba muda yote itatimia.
Ni sawa ma'am, pia mimi nitafurahia.
Kwa hivyo next week tutaenda home, si ndio mama?
Tunaweza kaa hapa. Daktari amesema anaweza kaa hapa wiki moja tu, hiyo wiki ingine anaweza kuwa ako sawa.
Sasa na yeye Sasa na yeye anafaa afanye bidii hapo. Asilale sana.
Asiwe na uoga, kenye inamsumbua ni uoga, lakini najua yote yatakuwa sawa. Ama wewe mwenyewe utasikiaje ukirudi kwa macho yako kuona venye ulikuwa awali?
Nitafurahi.
Utafurahi. Hata mimi nakutakia kila la heri.
Asante ma'am.
Kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Babe, ile time tulikuwa tumegojea ndio imefika.
Yes.
Una feel aje anyway?
Pia mimi nilikuwa nangojea hii time ifike.
I know, I know uko na woga kidogo, lakini mambo itakuwa poa. Trust me. Huyu daktari namtrust. Na kitu ingine itakusaidia babe, wakati utaingia kwa hii room, unafaa ukumbuke zile siku zetu tulikuwa na wewe, mahali tulitembea, zile siku zetu, like ile moment tulienjoy mimi na wewe, una get? Na kitu ingine, unajua plan zetu tumepanga, so dream yako iko hapo kwa hii room. Ukitoka hapo kila kitu itakuwa hapo.
Pia mimi nitafurahi nikitoka hapa kama naona.
Babe, anyways, I love you. Unajua nakupenda. Unajua vile tulifight ndio tufike hapo.
Love you too.
Usiniangushe.
Kila kitu itakuwa sawa.
Annabel, your time is up. You're due for surgery.
Okay.
Babe, kumbuka venye nimekuambia. I love you. Utakuwa poa.
Halo. Inakuja sasa, inakuja sasa hii. Sawa, sawa, sawa.
So you can tell, check whether the anesthesia has worked. Annabel, count from 1 to 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Annabel, shukisha mguu. Hi, morning. How are you feeling? Unasikia aje? Nataka uketi kidogo. Nataka kukuexamine. So, naweza fungua niangalie kama kuna shida?
Pigia Max simu, yeye ndo nataka mtu wa kwanza nione.
Oh, okay. Hello. Naongea na Max? Oh, okay. Unaweza ongea na yeye.
Hello Max. Si Max, ako wapi Max?
What? No, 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 no. No, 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 Max.
Are you okay?